Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Okay, bwana, hatimaye mshindi wa tuzo ya Grammy Burna Boy Gram ameweza kufanikiwa kuitia mkononi tuzo yake ya album ambayo ni Best Global Music Album ambayo aliishinda na hakupewa hiyo tuzo kwa sababu labda pengine zile tuzo zilikuwa ni za visual, kwa hivyo walijaribu kuisogeza na kama unavyoelewa mambo ya corona na nini, pengine ndio maana imechelewa kumfikia Burna Boy Gram. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media, mimi naitwa the All Time Blessed Presenter Mirado, niko na
Yeah, mimi naitwa Ricky nikiwa napewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, ambao kwa sasa na simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 17. Unaweza kuipata kwenye maduka yote ya Tecno Mobile Tanzania, lakini pia niko na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptop pamoja na kompyuta aina zote na accessories zake zote. Amirado, unajua watu wamekuwa surprised pia kwenye mitandao ya kijamii kuona kwamba hii leo hii Burna Boy ndio tuzo ameipata mkononi. Unajua hizi tuzo zilitolewa kwa njia ya mtandao.
yeah, ni kweli.
Sasa mambo ya njia ya mtandao kidogo kutokana na issue za corona imesababisha hata tuzo iweze kuchelewa kufika sehemu husika, kwa sababu hawezi akampa mtu tu from nowhere, hebu mpelekee Burna Boy. Lazima kuna procedure zake za kufuata pia kuhakikisha kwamba mzigo unamfikia Burna Boy. Na leo hii Burna Boy ameweza kukamata mzigo wake na ameandika jambo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuipata tuzo hiyo.
Of course, Burna Boy ameshukuru sana familia yake, lakini pia wazazi wake hasa kwa kuendelea kumwombea kuendelea kuwa mtoto bora na moja kati ya washindi kila siku. Kwa hivyo alichokiandika
Unajua Mirado, kwanza kwenye ujumbe wa Burna Boy ambao ameandika, jamaa sijui mhaya yule.
Kwa nini?
Maana akazungumzia kwamba hata dada zangu sijui wamesoma, ndugu zangu, unajua zile, ila mimi niliwaahidi nitawapelekea Grammy na nimewapelekea.
Yeah. Okay.
Sema Burna Boy, hebu tupe kile ambacho Burna Boy amekizungumza by the way.
Alichokiandika ni kwamba asubuhi na mapema nimeipokea kutoka mbali, akiwa ameishikilia mkononi Grammy yake. Akawa ameandika hivyo kwamba asubuhi na mapema nimeipokea kutoka mbali. Wazazi wangu waombea ama waliniombea kuwa mtoto bora, sio nyumba, magari au vitu. Waliwauliza dada zangu degree za nyota, yani waliwaomba ama waliwataka wadogo zake, dada zake, kuweza kushinda ama kupata degree kwenye maisha yao. Lakini mmoja alipata darasa la kwanza katika fedha, daraja la kwanza I mean.
Daraja.
Mwingine akapata utofauti katika masuala ya uhandisi.
Yeah.
Lakini pia waliniuliza mimi ama walinitaka mimi kushinda Grammy, na baada ya hapo mimi nikajitoa kafara na nikawaletea tuzo ya Grammy. Asante Mungu na asante nyote. Akamaliza na kimoji cha makopa. Ndio hicho alichokiandika Burna Boy.
So by the way, tuzo ya Grammy ipo mikononi mwa Burna Boy sasa hivi, imemfikia mwenyewe. Ni tuzo ya ndoto zake, tuzo ambayo familia kwa ujumla ilikuwa na ndoto ya mtoto wao siku moja aweze kuishika, na kama ambavyo unafahamu kwamba Burna Boy meneja yake ni mama yake mzazi, so furaha inakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu mama anajua haso zote ambazo anapitia mtoto wake.
Yes sir.
Bwana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Tuendelee kumwombea Diamond Platnumz na sisi tuweze kutamba kupitia tuzo za BET ambapo amekuwa nominated kwenye tuzo kwenye kipengele cha Best International Act.
Yeah, this time lazima achukue.
So kikubwa zaidi tuendelee kusubiria kuona nini ambacho Diamond Platnumz atakileta, na sisi tusiishie tu kuandika wao kila siku, tujiandike na sisi siku moja, au sio?
Of course.
Bye bye.